Mariam Juma Chamkwata ni mwalimu wa panya kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine. Huyu panya anaitwa Adriano, ni panya buku ambao wanapatikana nchi zote zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Panya buku huyu mafunzo yake yamechukua miezi 9 kwa kuwa alienda moja kwa moja, lakini kwa ambao wana marudio ya mitihani mafunzo yake yanachukua mwaka mmoja mpaka mwaka na nusu. Na panya huyu aliyehitimu na kufaulu mitihani yake ana uwezo wa kupima sampuli 100 mpaka 150 kwa dakika 8 mpaka 20.
Labda ni sampuli za nini hizo anazopima?
Ni sampuli za makohozi ya kifua kikuu. Hawa panya tumewafundisha mafunzo mbalimbali ikiwepo mabomu yaliyotegwa ardhini kwa kunusa. Hatua ya kwanza ni kwamba tunaanza naye kumfundisha zile harufu za milipuko mbalimbali ya kwenye mabomu. Na panya huyu unachagua somo moja tu la kumfundisha. Kama ni harufu za milipuko, ni harufu za milipuko. Kama ni harufu za vimelea vya kifua kikuu, ni vimelea vya kifua kikuu. Ina maana mwanafunzi mmoja kozi moja, hauwezi ukamchanganyia kozi mbili kwa wakati mmoja. Kwa upande wa kituo cha Morogoro tunao panya wa mabomu 80 na upande wa kifua kikuu tunao panya 10. Na panya mmoja kama nilivyowaambia ana uwezo wa kutambua sampuli 100 mpaka 150. Kwa hiyo kwa panya 10 wanafanya kazi kubwa tu ya kutambua wagonjwa wapya wa vimelea vya kifua kikuu. Tunashirikiana na mahospitali ili kupata hizo sampuli za makohozi. Pia tunatoa wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kupima kifua kikuu, kwa sababu mgonjwa mmoja wa kifua kikuu ana uwezo wa kuambukiza watu 20 kwa mwaka, na unaweza ukaona mazingira yetu jinsi yalivyo ya mkusanyiko, na TB inaambukizwa kwa njia ya hewa. Kwa hiyo ni vyema ukajitokeza mapema kwenda kupima vimelea vya kifua kikuu badala ya kusubiri mpaka uanze kuumwa, kwa sababu wenzetu kwa nchi jirani kwenye upande wa mabomu tumeshuhudia walikuwa wanashindwa kufanya shughuli za kiuchumi kutokana na maeneo yao mengi kuzungukwa na mabomu. Badala yake tukawa tunatumia panya buku ili kwenda kuclear yale mabomu na kuweza kuwafanya wenzetu wapate makazi ya kukaa pamoja na kufanya shughuli za ufugaji pamoja na kilimo. Utofauti wa panya na mbwa ni kwamba mbwa alikuwa anasababisha ajali nyingi kwenye upande wa mabomu kwa sababu mbwa ana uzito mkubwa ukilinganisha na panya. Panya uzito wake akizidi ni kilo 1.5, ambapo hauwezi kusababisha ndani bomu kulipuka. Ili bomu lilipuke linahitaji kuwa na mgandamizo wa kitu kizito ndio.